Kulikuwa na tukio la kushangaza katika mji wa Kisii karibu na daraja moja ambapo vijana wa UDA walipambana na washindani wao Azimio Youth na kuacha wanne kujeruhiwa pamoja na afisa mmoja wa polisi pia akiuguza majeraha kutokana na kupigwa mawe. Kutokana na kile walichokiambia vyombo vya habari, vijana wa UDA walikuwa wakifanya maandamano ya amani kudhihirisha kile Raila Odinga na James Orengo walisema jana wakati wa mkutano wa Kisii. Walisema wanataka tu Raila Odinga na James Orengo waheshimu viongozi wao. Bila kujua, vijana wa Azimio kutoka mahali popote waliwavamia na kuanza kuwarushia mawe, na kutokana na hili kwamba vijana wasiopungua wanne walijeruhiwa kutokana na mapigano kati ya makundi hayo mawili hasimu. Afisa mmoja wa polisi wa kupambana na ghasia alijeruhiwa baada ya vijana kumpiga mawe alipokuwa akijaribu kuwavuruga walipokabiliana. Polisi hawajamkamata yeyote anayefuata tabaka hili kati ya makundi hayo mawili, lakini waliojeruhiwa wako hospitalini wakipokea matibabu. Nikirejelea chapisho la K24 TV mtandaoni linasema, a UDA leader in Kisii said their supporters were holding peaceful demos to protest remarks by Azimio leader Raila Odinga and Siaya Governor James Orengo during a rally in Kisii. Naam, mtazamaji wa Simulizi Media, wasilisha jumbe zako kwenye comment section na pia usisahau kufuatilia habari za Simulizi Media.